Mpenzi mtazamaji wa Haki TV ya Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, leo tumemtembelea Dkt. Hellen Kijo-Bisimba. Huyu ni mwanaharakati mkongwe wa haki za binadamu hapa nchini Tanzania, lakini na duniani kote kiujumla. Amekuwa ni mkurugenzi mtendaji wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC kwa muda wa miaka 22. Na leo katika kipindi hiki cha Sauti ya Haki tutaenda kuzungumzia juu ya asasi za kiraia katika kuchochea maendeleo ya kijamii hapa nchini Tanzania, ikiwa wiki la AZAKI limefanyika huko jijini Arusha kuanzia tarehe 28, lakini pia kilele chake ilikuwa ni tarehe 28 ya mwezi wa 10 kwa upande wa mwaka 2022. Tutafanya tathmini fupi tu juu ya namna gani hizi asasi za kiraia zinasaidia kuchochea maendeleo ya kijamii nchini Tanzania, lakini pia panda shuka zake zimekuwaje kwa kipindi kirefu sana. Karibu uungane nasi. Langu jina ni Recho Mzengo. Mama, habari za wakati huu?
Nzuri tu.
Tumefurahi sana kufika hapa nyumbani.
Karibuni sana, asanteni sana kwa kuja.
Asante pia, pole na hongera kwa majukumu.
Asante, asante.
Asante, na tumefika hapa kama tulivyosema hapo awali kwamba leo tumefika kuongea na wewe juu ya hali ya AZAKI hapa nchini Tanzania katika kuchochea maendeleo. Wewe kama ambaye umekuwa ni mkongwe kwenye hizi harakati za haki za binadamu, hapa nimesema tutajikita zaidi kuongelea zile AZAKI ambazo zipo kwenye upande hasa wa kutetea haki za binadamu. Unaongeleaje hali yake kama kichochezi cha maendeleo nchini Tanzania?
Asante kwa swali zuri. Kama unavyofahamu, AZAKI zipo kwa sababu kuna ombwe au kuna sababu ya kuwepo kwake. Kama zinavyoitwa ni asasi zisizo za kiserikali. Ni kwamba kuna serikali na hizi ni AZAKI ambazo si za kiserikali. Na zipo kwa sababu zinaangalia masuala ambayo serikali inafanya na kuona kiasi gani wanaweza yale ambayo hayafanyiki inavyopaswa au yale ambayo serikali imeshindwa kwa sababu moja au nyingine, kwa sababu serikali ni chombo kikubwa tu, lakini hakiwezi wakati mwingine kufika kila mahali, na wakati mwingine kinaweza kikafika lakini kikafanya isivyo. Na hizi AZAKI za haki za binadamu kazi yake hasa ni kuangalia kwamba zile haki za binadamu zinatekelezwa au zinaishiwa inavyopaswa. Na hizo huwa tunaangalia, AZAKI zinaangalia kwanza kwenye upande wa wananchi wenyewe ambao ni binadamu wenyewe jinsi wanavyoishi, lakini pia zinaangalia kwa sababu ukiangalia kwenye masuala ya haki za binadamu, serikali ina nafasi kubwa sana ya kuhakikisha kwamba hizo haki zinalindwa, zinaheshimiwa. Na pale ambapo kwa mfano mtu anavunja haki ya mtu mwingine, inakuwa serikali ndio ina wajibu wa kuhakikisha ile aliendelee. Na ndio maana ya kuwepo kwa serikali. Sasa hizi AZAKI zinafuatilia kuhakikisha kwamba zile haki kweli zinaheshimiwa, na pale ambapo haziheshimiwi, wale ambao wamekosewa haki zao wanaweza kupata nafuu zinazostahiki. Ndio maana hizi AZAKI. Na kazi kubwa ambayo AZAKI zimekuwa ikifanya ni kuhakikisha kwamba kuna mifumo, na mifumo inaanzia kwenye katiba, na kabla ya katiba pia tunaangalia kwenye masuala ya kimataifa, kwa sababu sisi ni hatuko peke yetu kama nchi, tuko katika Umoja wa Mataifa, na Umoja wa Mataifa umeweka mikataba. Ile mikataba je, imeridhiwa? Na kama imeridhiwa, je, hapa kwetu inafanya kazi? Katiba yetu je, inaendana na ile mikataba? Na kama katiba yetu inaendana na mikataba, sheria zilizotungwa nazo je, zinakwenda zinaheshimu? Na kama sheria zipo, kanuni je, zipo zinafanya? Na mpaka kufikia mwananchi sasa kweli anafaidi ile haki. Mfano tukizungumzia haki ya kupiga kura, haki ya mtu kwenda atakako, haki ya kuishi, haki zote hizo. Na ukiangalia hizi haki zikiheshimiwa, hayo maendeleo unayosema yanaenda haraka sana. Kwa sababu kwa mfano mtu akipata haki yake ya elimu, akipata haki ya elimu atakwenda atafanya, itamsaidia kuleta maendeleo yake binafsi na mwisho maendeleo ya jamii. Akipata haki ya kuishi, anapoishi ndio maendeleo yanakuwepo, kwa sababu tunavyohesabu kwa mfano tuko watu fulani kadhaa, ili wale watu wanafanya nini? Wale watu ndio wanachochea maendeleo ya nchi. Kwa hiyo AZAKI hizi uwepo wake mkubwa ni kufuatilia kazi za kuhakikisha serikali inafanya kile inachotakiwa kuwepo, kwa sababu uwajibikaji huwa ni muhimu sana, na mara nyingine mtu unaweza usiweze kujiwajibisha, lakini ukipata mtu wa kukuwajibisha inakuwa ni rahisi kugundua hapa sikufanya. Kwa hiyo AZAKI Kama zilivyo si za kiserikali, sio vyombo vya kiserikali, vinaiangalia serikali na kuona inafanyaje.
Sasa hapo umesema kwamba AZAKI zina ile nafasi ya kuwajibisha hata serikali. Katika huku kuwajibisha serikali, na kwa sasa hivi labda niongelee kwa sasa hivi tumeona AZAKI nyingi zinaanza kufanya kazi kwa mlengo mmoja au kwa njia moja na serikali. Hili unaliongeleaje kama nafasi ya AZAKI kusimama zenyewe na labda kuiwajibisha serikali, lakini kuna huu upande sasa ambapo AZAKI zimeanza kufanya kazi katika njia moja na serikali?
Ya AZAKI kufanya kazi na serikali si vibaya hata kidogo. Kwa mfano hata huko nyuma tulipoanza, kwanza unaanzia serikalini kwa sababu huwezi kuwa AZAKI bila kuandikishwa, na unaandikishwa na serikali na mnakubaliana, serikali inasema hewa unaanzishwa kufanya nini, mnakubaliana. Sasa tunapoenda kwa mfano unaangalia tukifanya kazi kwa mfano na serikali ya mitaa kwenye jambo hili, jambo linaenda vizuri. Tukifanya na polisi itakwenda vizuri, tukifanya na mahakama, unaona. Kwa hiyo tunafanya pamoja, na nadhani ndio asasi kwa mfano AZAKI za sasa hivi zinazofanya kazi na serikali ni pale ambapo wanaona wanaelewana katika yale yanayofanyika, kwamba wakishikana mkono na serikali mambo yataenda vizuri zaidi. Pale inapokuwa inagomba ni pale ambapo mnataka kufanya kazi na serikali, lakini sasa serikali haifanyi yale ambayo yenyewe inapaswa kufanya au inakiuka zile haki. Pale inapokiuka sasa, kama tumeshikana mikono itakuwa rahisi kufinyana, hapo ndo inakuwa ugumu. Lakini kufanya kazi pamoja haina shida. Kwa mfano mimi nilipokuwa nafanya kazi Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, kuna wakati tuliingia makubaliano kabisa na jeshi la polisi, ambayo natumaini mpaka sasa hivi makubaliano hayo yapo, ambayo yale makubaliano yetu yalikuwa tulikuwa tunaongea tunasigana sana na jeshi la polisi, tukisema mbona mmefanya hivi, mbona wakasema sasa sisi tukifanya kwa nini msituambie? Kwa nini mnaenda kutulipua kwenye vyombo vya habari? Basi tuingilie makubaliano. Yale makubaliano ni hivi, pale mnapoona kuna jambo mnalileta, mkilileta sisi tutalifanyia kazi. Na sisi tukiona kuna kitu ambacho ninyi mnapaswa kukifahamu, kwa mfano cha kutoa elimu kwa polisi au kutoa kwa raia, tutawaambia. Tukakubaliana, tukaingia makubaliano. Lakini sasa wakati mwingine ikawa ni ngumu kwamba kweli tunaenda tunawaambia, lakini hakuna kinachofanyika. Sasa kama hakuna kinachofanyika tunafanyaje? Jamani, tumeshawaambia hakuna kinachofanyika, inabidi tuwaambie umma kwamba jamani, sisi tunafanya kazi na polisi, lakini jamani, katika hili tulisema, lakini tunaona wenzetu bado hawaelewi. Ile inasaidia kwa sababu pia wao hawataki kuchafuka kwa umma. Hawapendi wachafuke kwa umma, wanapenda umma ifahamu kwamba wanafanya vizuri. Kwa hiyo ile imekuwa ikisaidia. Au tukitoa taarifa za haki za binadamu, tukitoa taarifa za haki za binadamu hatuwezi kuficha vile vitu ambavyo havikwenda vizuri. Kwa mfano kwenye masuala ya kwenye taarifa yetu ya haki za binadamu, si umeona jinsi ambavyo inaongelea haki za kiraia, inaongea haki za watu makundi maalum, inaongea utendaji wa serikali kwenye hili na lile. Hasa pamoja na kwamba tuko tunafanya kazi pamoja na serikali ili tuisaidie serikali yetu, kwa mfano isichafuke kwa kimataifa. Tunaona kabisa mpaka leo haijaweza kuweka saini kuridhia mkataba wa kuondoa ukatili, mkataba wa dhidi ya ukatili, Convention Against Torture.
Yes.
Tunabidi tuseme pamoja na kwamba sisi tunafanya kazi na serikali, lakini sasa serikali mpaka leo hatuoni ikifanya hivyo. Inabidi tuiambie, na saa nyingine sio kuiambia yenyewe, tukienda kwenye sisi kwa mfano kama kituo tulikuwa tuko kwenye tumealikwa ni waangalizi, tunaitwaje, ni observers kwenye tume ya haki za binadamu na watu ya Afrika. Tukienda kule serikali iko na sisi tupo, serikali inatoa taarifa yake, sisi tunasema kusema kweli serikali, taarifa ya serikali pamoja na ilivyo, lakini tunaona bado hawajafanya hiki na hiki. Na wakati huo tuliondoka hapa, wakati serikali inaandaa taarifa yake tulishiriki. Tulivyoshiriki tukaweka vitu hawakutaka kuviweka kwa sababu labda hawataki kule waonekane. Sisi tukifika pale nasema vile ili serikali yetu ifanye vizuri. Ikifanya vizuri sisi wananchi tunafaidika na yenyewe pia inafaidika, kwa sababu pia huko kwenye kimataifa kwa mfano sasa imeridhia huo mkataba, inaonekana kweli serikali ya Tanzania imeridhia huo mkataba. Lakini ikiacha kuridhia na sisi tumeshauriana nayo haijaweza, hatuwezi kuacha kusema. Kwa hiyo tunaposhikana mikono na serikali ni vizuri sana, tena saa nyingine itasaidia mambo yaende kwa haraka zaidi. Lakini pale ambapo sasa tumeshikana mikono Na haitaki kufanya vile ambavyo inapaswa kufanya na ina uwezo wa kufanya. Hapo kwa kweli tukimezea kama AZAKI tutakuwa hatufanyi
Lazima tutoe matamko.
wajibu wetu ya.
Asante mama, labda tu turejee sasa kwenye hii kusaidia jamii yetu. Kwa kipindi cha leo, naweza nikasema karne ya leo kumekuwa na matukio mengi ya uvunjifu wa haki za binadamu, hasa matukio haya ya ukatili. Kumekuwa na matukio ya ukatili mengi sana, labda ulawiti, ubakaji na mengine ya mauaji ambayo yanatokana na watu kujichukulia sheria mkononi. Lakini wakati huo huo, katika kipindi hiki ndio kipindi ambacho tumekuwa na hizi asasi za kiraia nyingi ambazo zimesimama katika utetezi huu wa haki za binadamu. Labda sasa tujiulize hapa, mwanya uko wapi? Tunaona kwamba asasi zimekuwa nyingi kuliko labda kipindi cha zamani na zinaendelea kuwepo. Kuna zingine zinatetea labda makundi ya watoto wa kiume, zingine zinatetea tu wanawake, zingine wanasheria labda wanawake. Lakini tunaona matukio kila inapoitwa leo yanazidi kuongezeka. Hili wewe unaliongeleaje? Ni matukio yalikuwepo toka zamani au yanaongezeka, lakini asasi zipo nyingi. Mwanya uko wapi?
Mwanya wa matukio kama haya ni kwamba kama jamii lazima kunakuwa na shida kama hizo. Lakini matukio haya ya unyanyasaji, matukio ya ukatili wakati mwingine yanakuwepo kwa sababu jamii yetu, yani ndivyo ilivyo, imekuza kizazi cha ukatili, kwamba unakuta mambo ya kiukatili yameingia, yani yameingia kwenye jamii kutokana na mambo mbalimbali. Sasa huko nyuma sio kwamba hayakuwepo, lakini huko nyuma pia tulikuwa watu wachache, huko nyuma pia tulikuwa tuna vyombo vya habari. Kwa hiyo mambo mengi sana yalikuwa hayajulikani. Hata hii miaka 5 tu ya nyuma, wakati vyombo vya habari vimekamatwa sana, vitu vilikuwa havijulikani. Watu wanafikiri kwamba sasa hivi hatuna rushwa, kumbe zilikuwa zikiwepo, hamna mtu wa kuzisemea. Kwa hiyo sasa hivi pia kwa ajili ya kuwepo na vyombo vya habari, matukio haya yamejulikana zaidi. Lakini pia zamani kuna matukio ambayo yalikuwa yanafichwa hata na jamii yenyewe. Unakuta kwa mfano zamani ninafahamu kuna wazazi wanaume anambaka binti yake, walikuwa wanasema ni mwiko, mwiko kusema mtu amebakwa na baba, mwiko, kizazi kitapotea, kizazi kitakufa, unaona.
Aibu.
Lakini sasa hivi hayo maneno yanasemwa, watu anabakwa na baba anasema, na vyombo vya habari kama hivi vinakuja vinachukua, yanajulikana. Kwa hiyo ndio hivyo sasa. Na asasi nazo zimeongezeka kwa sababu kuna ambazo zipo kwa sababu zimeona kwa kweli kuna uhitaji wa kufanya. Lakini pia nimegundua kuna ile hali watu wanaona kama ni ajira. Kwa hiyo kuna watu wanaanzisha AZAKI wakisema ili tupate cha kufanya. Nimeshawahi kusikia watu wakisema nimetafuta kazi we, nilivyoona sipati nikaona nianzishe kitu changu. Unaona eh? Na sio vibaya kuanzisha, isipokuwa sasa uzuri wa kuanzisha, tusianzishe tu kama kazi kwamba unatafuta ajira, tuanzishe kama kitu kweli cha kutafuta mabadiliko katika jamii.
NGO.
Na kwa kufanya hivyo unaweza ikasaidia kwamba badala ya kwamba tuna AZAKI moja tu, kwa mfano kuna wakati kituo cha sheria kiko wapi? Kunakuwa na AZAKI nyingi ambazo zinaweza zikasemea hilo jambo. Unaenda Kigamboni unakuta kuna AZAKI, unaenda sijui Kitunda unakuta kuna AZAKI, unakuja hapa Mbezi Juu kuna AZAKI. Na kama zinafanya kazi vizuri, mambo yanaweza yakabadilika, mambo yanaweza yakabadilika. Lakini zikiwepo tu ni AZAKI kwa sababu tu ni yani tunataka kama vile kutafuta kazi, na hiyo kazi yenyewe tusifanye, zinakuwa hazina maana. Kwa hiyo mimi nadhani matatizo jinsi ambavyo yameongezeka, AZAKI kuwepo ni vizuri kama zitafanya zile kazi ambazo zimejipangia kufanya. Yeah, kwa sababu kila AZAKI ikianzishwa na madhumuni yake. Sasa kuna nyingine zinaanzishwa kwa dhumuni hili. Ukishtuka kuna pesa, nimesikia kuna pesa kwenye mambo ya sijui ukatili wa kingono, anakimbilia huko, wakati ameanzishwa kwa ajili ya kuangalia ukatili labda mambo ya masuala ya elimu.
Anahamia upande.
Unaona, kuna mambo ya kingono, ukatili wa kingono, unakimbilia huko. Lakini kila AZAKI iliyoanzishwa ikasimama na madhumuni yake, sidhani kama zitakuwa ni nyingi za kutisha, kwa sababu pia nchi imekuwa kubwa na watu wamekuwa wengi na matatizo pia yameongezeka. Kwa hiyo ni vizuri kuwa na hizi AZAKI, isipokuwa zijue kwa nini zipo na ziweze kufanya kile inachotaka kutakiwa kufanya.
Asante sana. Sasa huu utendaji kazi wa AZAKI wa kipindi cha leo na ule utendaji kazi wa AZAKI wa kipindi chenu kile, tukiangalia hapa kwenye ushirikiano, namna gani ya kushirikiana ili kutatua changamoto za kijamii, ukoje na ule wa kipindi chenu ukoje, na sasa hivi wa leo wanatakiwa kujifunza nini?
Unajua kwenye hizi kazi hasa hizi za haki za binadamu, Si shirika moja linaweza kufanya na kufanikiwa kuleta mabadiliko tunayotaka. Kufanya kazi kwa pamoja ni muhimu sana. Yaani ndio maana tukaanzisha hata mitandao. Kwa mfano ninafahamu kwamba kuna wakati ilibidi tuanzishe mtandao uliokuwa unafahamika kama mtandao wa haki za binadamu kusini mwa Afrika, Saringon, ambao najua kwenye register upo, ingawa sasa hivi haufanyi tena kazi kama ulivyokuwa unafanya huko nyuma. Mtandao huu ulianzishwa kwa sababu hapa Tanzania tuna mashirika ya haki za binadamu, lakini tukaona kwamba kusini mwa Afrika wote tukaungana kwamba tunapo nchi zetu za SADC zinapokutana, wakuu wa nchi wanakutana, wanapokutana na sisi AZAKI tunakutana, wanayoyaongea na sisi tunawasogelezea kama vile kuchochea moto. Ndio maana ilikuwa Saringon, ilivyokuwa Saringon, tulikuwa tunafanya kazi hapa nchini, tunaangalia mambo yote ya haki za binadamu kwa kushirikiana. Sasa maana ilikuwa ni mashirika mengi tumeungana, alafu tuna wenzetu katika nchi zote za SADC. Tukisikia serikali inakutana Swaziland, na sisi tunaenda hoteli wanaofikia, na sisi tunafikia hapo, wakiwa wanaongea na sisi tunapeleka ya kwetu. Kwa hiyo ndio jinsi ambavyo tulikuwa tunafanya kazi kwa pamoja. Ukiangalia kwenye mambo ya uchaguzi, tumekuwa na mtandao wa pamoja ambao nadhani mtaufahamu kwa sababu unaratibiwa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, mtandao wa TASEO, ambao ni mtandao wa kuangalia masuala ya uchaguzi. Ni mashirika mengi yaliungana, tunafanya kazi pamoja. Kija kwenye upande wa ukeketaji, tulianzisha mtandao wa kupinga ukeketaji nchini, kwamba mashirika yote ambayo tunaumizwa na swala hili tukutane pamoja, tufanye kazi pamoja, tuangalie wewe uko wapi, wewe uko wapi, tunafanyaje, nguvu za pamoja zinahitajika wapi, tunafanya kazi kwa pamoja. Ukiangalia tulikuwa na masuala haya ya haki za binadamu na biashara, pia pamekuwa na mtandao wake. Kwa hiyo mara nyingi tulikuwa tuna hata shirika la WiLDAF ni mtandao wa mashirika ya wanawake ambao wanafanya kazi katika sheria na maendeleo.
Sheria.
Tunaangalia sasa wanawake wote wanaofanya hivyo, usifanye peke yako peke yako, tukifanya kwa pamoja kuna vile vitu ambavyo tunaviibua kwa pamoja. Ukiangalia kwa mfano TANLAP ni mtandao ambao unaangalia wale ambao ni wanaotoa msaada wa kisheria, ili usiwe wewe peke yako tu unafanya msaada wako wa kisheria, lakini tukiwa kwa pamoja tunajua jamani, wateja wetu tatizo kubwa linalowafanya linalowapa shida ni sheria. Unaonaje tukiungana kwa pamoja tukapambana ili sheria ibadilike? Ndio unaona sasa, kwa mfano mpaka tumekuwa na sheria ya sheria ya inaitwa hii ni sheria ya nini, ya utoaji wa haki za samani, sheria hii ya msaada wa kisheria ambayo imekuja kuwatambua wasaidizi wa kisheria. Unajua wasaidizi wa kisheria walikuwa hawatambuliwi na sheria, lakini tulipokuwa na mitandao sasa tukaangalia tumewafundisha wasaidizi wa kisheria wengi wako huku na huko, lakini hawatambuliki kisheria. Kwa hiyo hata wanapofanya kazi inakuwa ni ngumu kwao. Sasa wametambuliwa na kisheria, lakini kwa sababu ya kuja pamoja tumekuwa tukijaribu sana sana kufanya kazi kwa pamoja, kitu ambacho nadhani hata sasa hivi kama hakifanyiki ni jambo la kufanya, kwa sababu kwa kweli peke yenu peke yenu haiji, peke yenu peke yenu inakuwa ngumu. Kama wanavyosema kidole kimoja akifanyaje hakivunji chawa.
Hakivunji chawa.
Na umoja ni nguvu.
Ni nguvu.
Umoja ni nguvu. Sasa hasa mashirika yanayotetea haki za binadamu, kuna wakati ambapo inakuwa ni ngumu sana kwao, kwa sababu unapotetea haki za binadamu kuna yule ambaye ndio mminyaji wa haki. Mminyaji wa haki anaweza akawa ni serikali, mminyaji wa haki anaweza akawa ni jamii au ndugu. Kwa mfano kwenye mambo ya mirathi, waminyaji wa haki ni ndugu. Kwenye mambo ya ndoa, waminyaji wa haki labda ni mume au ndugu. Kwa hiyo wale hawafurahii mkiona nyie mnatetea. Kwa hiyo wanaweza kawekea vipingamizi, wanaweza kawekea vikwazo na wakati mwingine hata vitisho. Kwa hiyo kama unafanya peke yako inakuwa ngumu, lakini mkiwa kwa pamoja, hata vikija vitisho kwa wengi inakuwa si ngumu. Kama ikiwa kitisho ni chako wenyewe, ni rahisi sana kukatwa shingo.
Hilo ni neno kwa asasi za kiraia kufanya kazi kwa ushirikiano, kwani umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Mama, turudi tuangalie sasa kwenye changamoto. Kipindi ambacho nyie mpo, wewe upo kama mkurugenzi mtendaji wa shirika kubwa la haki za binadamu HRC, lakini na kipindi hiki ambazo tunaziona asasi ambazo zipo, changamoto nyie ambazo mlikuwa Mnakumbana nazo kipindi kile na hao ambao wanakumbana nazo kipindi hiki, utofauti wake uko wapi? Na labda unawashauri nini asasi za sasa hivi waendane na nini basi katika kuweza kutatua hizo changamoto?
Ya changamoto huwa hazikosi kwenye kazi, kwa sababu ndio maisha na changamoto ndio zinawafanya mwende mbele zaidi. Changamoto kubwa kwanza, tulipoanza kazi hizi za haki za binadamu ilikuwa ni huo uelewa tu kwamba palikuwa hapaeleweki sana, ya tofauti na sasa. Walioko sasa hivi watu wakiongea haki za binadamu wanaelewa. Kwanza watu wenyewe wanazitafuta, watafuta hata wenyewe, jamani, hebu tusaidieni hapa, unakuta. Lakini mwanzo ilikuwa haieleweki, hata unapowaelewesha hao wenyewe wenye haki ilikuwa sio rahisi. Sembuse wale wavunja haki, wavunja haki ndio ilikuwa pia ni ngumu zaidi. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa, lakini baadaye tunashukuru kwamba watu wameelewa kiasi na hata serikali zenyewe zimeelewa, na hata hiyo lugha ya haki sasa hivi iko kinywani mwa raia, iko kinywani mwa serikali. Changamoto nyingine ilikuwa ni hizo changamoto za rasilimali. Na rasilimali si rasilimali fedha tu, hata rasilimali watu, kwa sababu kwenye mambo ya rasilimali kazi hizi za haki za binadamu kwa kweli saa ingine si kazi kama kazi, ni kazi ambazo zinahitaji wito, inahitaji moyo, sio unafanya tu. Ndio maana saa ingine tunaenda porini huko vijijini, naita porini kwamba mnapita mapori mpaka mfikie sehemu. Kuna ambao hawawezi rasilimali watu nienda na mtu mmoja sehemu huko tulikuwa tunaenda Simanjiro. Wakati huo barabara hazijawa barabara, sijui sijaenda Simanjiro siku za karibuni sijui, lakini tulikuwa tunapita njia fulani hapo katikati ya Hedaru kutokea Simanjiro Orkesmet. Nimeenda na kijana mwana mtanashati, mwanasheria, watu wakili msomi, tukakutana na mvua kubwa, gari likaingia kwenye matope, ikabidi tutoke pale, waje watusaidie tuvute. Na kuambia yule kaka alipata shida, akasema nitapata kichocho, bila kujua kwamba kichocho huwezi ukakipata kwa siku moja kwa maji ambayo yanatembea. Kwa hiyo wakati mwingine hao vijana kwenda kwenye hiyo rasilimali watu, kwenda kwenye sehemu kama hizo inakuwa ngumu, au mnaenda sehemu ya kulala sasa kijijini huko hakuna. Unakuta mtu anatembea, anatembeza gari kilomita 60 kwenda na kurudi, yani kilomita 60 kwenda, kilomita 60 kurudi, ili apate mahali pa nafuu pa kulala. Lakini sisi wakati huo tulikuwa ukienda na Berera ukakuta hakuna nyumba ya wageni, ukakaribishwa na katibu wa vijana wa CCM nyumbani kwake, unaenda kulala nyumbani kwa katibu wa CCM. Na wakati mwingine nakumbuka dereva wetu maarufu Ali Saidi Mashongo walilala kanisani, tulipewa kanisa, ikabidi washiriki wetu wa semina pamoja na wenzetu kama hiyo dereva Ali na baba mwingine tulitoka naye wilayani wakalala kanisani, wanaume kwa wanawake. Wakati sisi waheshimiwa tukapelekwa kwenye nyumba ya katibu wa CCM, katibu wa vijana wa CCM, ndio nyumba yake ilionekana inaweza kuwaweka wageni. Unaona, kwa hiyo vitu kama hivyo, vinginevyo ingebidi tu tunasafiri masaa 2 kwenda kutafuta mahali ambapo angalau kuna guest house. Lakini sasa ile ni gharama ya muda, gharama ya mafuta na vitu kama hivyo. Sasa hiyo hali labda kwa vile sisi wengine tulipitia jeshini, ilikuwa ni rahisi kwenda huko vijijini na kuweza kufanya kazi mazingira yoyote. Kwa hiyo rasilimali watu wakati mwingine imekuwa ngumu. Rasilimali fedha pia. Unasikia kuna tatizo mahali, mnatakiwa muende mkathibitishe. Mpanda huko hamna fedha, mmelisikia hakuna fedha. Na wakati ule pia palikuwa sio kama sasa hivi kuna simu janja, mtu anaweza akapiga picha akakwambia kuna hili kuna. Zamani ilibidi lazima muende mfike kule mfanye utafiti muone. Kwa hiyo wakati mwingine ilikuwa inaleta shida, natamani kwenda lakini hamna uwezo wa kifedha na huo wa rasilimali watu pia. Saa ingine unaweza ukatuma watu na wasifike na wakaleta ripoti ambazo sizo. Kwa hiyo vitu kama hivyo ilikuwa ni changamoto. Lakini changamoto nyingine pia ni ile uelewa wa watendaji wa serikali, wakituchukulia saa ingine kama maadui, wakifikiri nyie si wazalendo, wakifikiri kwamba nyie hamuipendi nchi, kumbe tunaipenda kupitiliza, na ndio maana tunazungumza zile ambazo tunaona si sawa, hali za haki sio nzuri, lazima tupambane tupate haki. Kama jinsi ambavyo tunazungumza haki, tunataka jamii yenye haki na usawa. Sasa itapatikanaje? Lazima pale ambapo tunaona hakuna tupachimbe ili tulete mbele. Kwa hiyo hizo zimekuwa ndio changamoto kwa kweli.
Asante. Na hawa wa leo unawaambia sasa neno gani? Nyie kwa upande wenu kwa kipindi kile mlikuwa na namna yenu ya kutatua changamoto, lakini kwa kipindi cha leo unawaona wanavyoendelea kufanya kazi zao, unawapa neno gani katika hizi changamoto ambazo wanakumbana nazo?
Kwenye changamoto kitu kikubwa ni kutokukata tamaa. Wengi nimekutana nao wanasema tutaweza kweli, mbona mambo magumu, na ile ya kutaka vitu haraka haraka. Kuna ambao wanataka vitu vitokee mara moja. Hapana, vitu ni taratibu, tunaenda tunajenga tofali moja moja ndio nyumba inatokea. Kwa hiyo pia wewe na uvumilivu, lakini kwa sababu ukiwa na uvumilivu hata mambo yanayokuwa magumu kuna wakati yatapita lakini ukitaka haraka sana saa nyingine ndio unaenda kupita njia ambazo sizo, au unakata tamaa na kuacha kabisa. Kwa sababu kama umejitoa kusaidia jamii hasa kwenye haya mambo ya haki, inabidi kuwa mvumilivu sana na kufuatilia sana na mambo ya kutafuta rasilimali. Saa nyingine inabidi utumie rasilimali zako binafsi mpaka uweze kufikia watu wa kuone na kuona kweli hapa tu huyu mtu anahitaji msaada. Na wakati mwingine kusaidiwa na hata wale unaowasaidia, kwa sababu wengine wanaosaidiwa sio kwamba hawana uwezo. Wana uwezo, wanaweza wakawa wao ndio wanajengea. Nasema mimi kwa kusaidiwa huku ningeona sasa na mimi nichangie au nitasaidia na nitawahimiza na wengine tuchangie ili huduma iende mbele. Kwa hiyo kuwa na uvumilivu, lakini pia kushirikiana. Kuna jambo ambalo ukiliona hili hapa siliwezi, unaweza kumshirikisha mwenzio, sio kung'ang'ania vitu ambavyo wakati mwingine wewe huviwezi, lakini kuna wenzio ambao wanaviweza. Kwa hiyo yote hayo mimi nadhani wakiyafanya wa sasa yanawezekana, kwa sababu hata na sisi tulipoanzia hatukuanzia kwa kujua, tumeanzia pia kwa kujifunza, Kwa mfano mimi nakumbuka nilitokea serikalini kuja kwenye kituo cha sheria na haki za binadamu, ni shirika lisilo la serikali. Nilikuwa sielewi kabisa hayo mambo. Lakini nilipofika tu wahisani wetu walituwezesha kwenda nchi ya Kenya kujifunza. Tukajifunza, tulienda tukatembelea mashirika aina yetu kama 11. Kwenda ala, kumbe mambo ndio yako hivi, yako hivi, mkitafuta fedha ni hivi, mkitaka kupanga mipango ni hivi, mkitaka, unaona. Tulipokuja hapa ikawa ni rahisi kwamba kumejifunza. Na sio lazima uende Kenya. Sasa hivi tuna mashirika mengi. Wewe umeanzisha shirika lako hapa. Unajua kuna kituo cha sheria pale ni cha miaka mingi, kuna Taula iko pale, kuna Tanzania Human Rights Defenders, kuna WILAC. Unaenda, jamani, samahani wenzangu, mimi nimeanzisha shirika langu, hebu niambieni kuna hili na hili. Na wale mnaoulizwa nao muwe tayari kusaidia wenzenu. Unaona, kwa hiyo mimi nadhani tukishirikiana, tukishikana pamoja, mambo yanakwenda.
Asante mama, tukiwa tunaenda kuhitimisha, labda nikuulize hapa, tumeongelea serikalini, lakini turudi kwa upande wa bunge. Mipaka ya uhusishwaji wa asasi za kiraia katika kushiriki shughuli za kamati za bunge zinaathiri vipi labda utendaji wa kazi wa hizi AZAKI?
Kusema ukweli hauathiri, kwa sababu bunge ni sauti ya wananchi. Yaani sisi wananchi ndio tumechagua bunge liende pale. Na bunge likiwa bungeni lina kazi mbalimbali. Kazi moja wapo ni kutunga sheria. Wanapotunga sheria, zile sheria ni kwa ajili yetu. Kwa hiyo kama ni kwa ajili ya wananchi, lazima wananchi tuzijue hizo sheria. Kwa hiyo wanapohusisha AZAKI kutunga kwenye zile kamati ili waweze kutoa mapendekezo yao, inakuwa ni vizuri sana kama AZAKI kweli zitapewa muda. Maana wakati mwingine unaambiwa tuna mswada huu, kesho tunaomba mtuletee wakiwapa muda wakauchambua vizuri, hata na wao wakapata mawazo kutoka kwa watu wakapeleka, inakuwa haiathiri, inasaidia. Kwa hiyo inakuwa ni vizuri zile kamati zikiweza kuhusisha hizi AZAKI na zihusishe kwa muda unaostahiki, na zile mawazo yakija waweze kuyapokea na kuyachambua na kuyaweka. Lakini pia hata katika mijadala ya bunge, kuna wakati AZAKI zinaweza kwenda kuongea na wabunge kwa mambo ambayo zimeona huku kwa wananchi, ambao saa nyingine wabunge hawajaziona, na kuambia jamani, kwenye hili bunge mngeweza kutusemea, kwa sababu bunge lina wajibu wa kuisimamia serikali. Kwa hiyo bunge likiona mambo ambayo AZAKI zimeona ikawaonyesha, wakaweza kulisemea kwa serikali, inasaidia. Na hata pale sheria zinapokuja, AZAKI zikasema kwa hii sheria jinsi ilivyo itaathiri wananchi, na wao wakasikiliza, inakuwa ni vizuri. Kwa hiyo inakuwa hakuna shida, inakuwa ni vizuri sana. Na ndio maana hata sisi tulipokuwa kwenye kazi tulikuwa tunashirikiana sana na bunge. Tunashirikiana nao kwenye mambo. Ukiangalia hii sheria iliyo mabadiliko yaliyofanyika, tukawa na tume ya haki za binadamu. AZAKI zilifanya kazi kubwa sana, kwa sababu tulikuwa tumehamasisha tuwepo na hiyo nani tume ya haki za binadamu.
Serikali ikakubali, ikapeleka mswada bungeni. Sasa sisi AZAKI tukaenda bungeni, tuka tumeusoma ule mswada, tulivyouangalia tukaona ule mswada huna lolote, walichukua tu ile tume iliyokuwepo wakabadilisha tu kichwa cha habari, mambo mengine yakabaki vile vile. Kwa hiyo tukaenda bungeni tukawaambia, bahati nzuri bunge likatusikiliza na tukawa tumeenda na mswada mbadala ambao tuliangalia tume nyingine huko duniani, kwa mfano ya South Africa, ya Ghana zikoje, tukatengeneza tukaandaa mswada ambao tuliwapa bunge ikakubali, na ndio ikapitishwa yale mabadiliko kwamba tutakuwa na tume ya haki za binadamu, na ilivyokuja kutungwa sheria ikatungwa sheria nzuri na ndio tume hiyo ikaanza. Kwa hiyo unaona AZAKI pale zilisaidia tukaweza kuwa na tume ya haki za binadamu ambayo ni nzuri, ambayo ingeweza kuwa na tija, na unajua kwamba mara ya kwanza ilifanya kazi vizuri sana na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu tulivyopeleka malalamiko yetu ya kwanza kabisa kule ya wale wenzetu wa Nyamuma ambao walidhulumiwa haki yao ya ardhi, na tume ikaweza kutoa maamuzi ambayo ingawa mpaka leo hayajatimilika, lakini yapo yatatimilika, tunatumaini.
Asante sana Dkt. Hellen Kijo-Bisimba, tupe neno la mwisho juu ya ni eneo gani unadhani liimarishwe kwenye upande wa haki za binadamu hapa nchini kwa hizi asasi za kiraia?
Nadhani asasi za kiraia zinazoshughulika na haki za binadamu zitambue kabisa huo ni wajibu ambao hawatakiwi kupepesa macho pale inapobidi kukemea haki zilizovunjwa. Usipepese macho, haijalishi aliyevunja ni nani, hata akiwa ni mwenyewe Mheshimiwa Rais. Tusipepeche macho, tuseme ukweli, kwa sababu tukipepesa macho, tusipokuwa wa kweli katika kutetea haki za binadamu, kutakuwa hakuna sababu ya kuwa na mashirika haya yasiyo ya serikali kwa ajili ya kutetea haki za binadamu. Kwa hiyo wajitahidi sana kuwa wa kweli, kusimamia imara. Wengine watu wamekuwa waoga sana. Tusiwe waoga, kwa sababu tunachosimamia ni kweli na haki, na tukifanya hivyo nchi yetu itaendelea kuwa nzuri pale ambapo kweli tunasimamia haki, na tusiwe na uoga, tusipepese macho katika kutetea haki za binadamu.
Asante sana Dokta, mimi ni kushukuru.
Asante.
Mpaka hapo sina tena la ziada. Hiki ni kipindi cha Sauti ya Haki, na siku ya leo tumekuwa na Dkt. Hellen Kijo-Bisimba, huyu ambaye ni mwanaharakati mkongwe wa haki za binadamu nchini Tanzania na duniani kwa ujumla, lakini pia amekuwa ni mkurugenzi mtendaji wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu hapa Tanzania, LHRC, na leo tumeongelea juu ya mchango wa AZAKI katika kuchochea maendeleo nchini, tukijikita kuangalia hizi AZAKI ambazo zipo upande wa haki za binadamu. Na hii tu ni kurejea kwenye wiki la AZAKI kwa upande wa mwaka 2022 ambapo maadhimisho yamefanyika huko jijini Arusha kuanzia tarehe 24 mpaka tarehe 28. Langu jina ni Rachel Mzembe na nyuma ya kamera yupo John C. Mwanza. Siku zote tunakwambia tupo kupambana kwa ajili ya jamii yenye haki na usawa. Asante.